Kwamba mimi kuwa brand ambassador wa CRDB Bank ni kama CRDB Bank imeendorse vijana wameupanga, lakini pia juhudi pamoja na ile heshima ya kumheshimu kila mtu na kufanya kazi kwa bidii ndio imefanya leo nikawa hapa. Kikweli nashukuru sana.
Asante sana. Basi mmemsikia kijana wenu hapo. Harmonize, naona hapa watu wana comment. Kuna shabiki wa Harmonize TZ anasema nani kama Tembo.
Hapana, hapana.
Mwingine amesema hapa na kukubali jeshi na kuona official Fardofobi. Alafu namuona hapa Kibadula anasema Tembo. Alafu mwingine anasema na Masatu 35 na kuona hapa anauliza swali anasema nahitaji kufungua.
Wow. Cha kwanza kabisa hakikisha unaenda tawi lolote ya CRDB ambalo lipo karibu na wewe. Mimi akaunti yangu nilifungua tawi la Mwenge pale miaka kama 5 iliyopita. Nimekuwa mteja wa CRDB Bank kwa muda mwingi sana, nimekuwa kinirahisishia vitu vingi sana. So mimi nilifungua pale Mwenge. Nadhani ukienda pale utakutana na wahudumu wetu, watu ambao wanatoa customer service, watakuelekeza process, lakini process zake sio ndefu sana. In 2 days, 3 days, 4 days. Yani sio process ndefu sana unakuwa ushapata akaunti yako. Lakini pia nikushauri tu, ukishafungua akaunti yako hakikisha unapata ile Tembo card, kwa sababu ile Tembo.
Right, mmemsikiliza Konde Boy amekuelekeza jinsi ya kufungua account CRDB na process sio ndefu kama mlisikia. Sasa kuna swali hapa,
Yeah.
mnatusaidiaje? Tunapenda kufungua account.
Wow, hilo swali zuri sana.
Safi sana.
CRDB Bank ni for everybody, kama ilivyo Konde Boy for everybody. Hatuangalii una kiasi gani, 10,000, shilingi 20,000. Nadhani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukukomboa kutoka katika umaskini kwenda katika utajiri. Ni kati ya silaha ambazo unatakiwa uwe nazo kuwa na akaunti yako CRDB Bank, kwa sababu unapoenda kudeposit pesa inakuwa ni more safe kuliko kuchonga kibubu kwa unaweka pesa zako ndani. Lakini pia hata siku ukitaka kufanya matumizi, labda unataka kumtumia mama kijijini, unataka kumtumia mjomba, unataka kufanya hivi, so CRDB Bank inakurahisishia. So nakushauri tu, hakuna mtu maskini katika hii dunia, na naamini Mwenyezi Mungu akuumba wewe uje kuwa maskini, uje kuteseka. Na mimi tu wakati wako kupata bado wa kupata zaidi, lakini kidogo unachokipata ndio kinaweza kusababisha kesho ukapata kikubwa zaidi. So anza kudunduliza sasa hivi, fungua akaunti yako ya CRDB Bank, fanya deposit. Utakuwa unapata benki inayokusikiliza.
Asante sana. Hapa Neema Sebaiza, hilo jeshi, hiyo nafasi uliyoipata utaitumiaje kuhakikisha kila mahali watu watambue?
Wow.
Safi sana.
Swali niweke hapa. Can I have my Tembo card, Chopa? All right.
Huyo aliyechukua miwani hakikisha ana sanitize mikono yake, au sio?
For sure. Kama nilivyosema mwanzo kwamba CRDB Bank kumendozi Harmonize, ni wazi kwamba imeendozi vijana wote. Kwa ni jukumu langu mimi kufanya CRDB Bank inakuwa ni benki ya vijana kama ilivyo kuadi tu, lakini pia tunaamini kwa ushirikiano wangu mimi pamoja na CRDB Bank basi tutafikisha ndoto au kutimiza matakwa ya watu wengi sana. Lakini wish yangu ni kuona Tanzania nzima tuna benki na CRDB Bank. Naamini inawezekana kwa sababu CRDB Bank ni number one bank na benki ambayo inamsikiza mteja, benki ya Kitanzania, hasa kuanzia kampeni rasmi ambayo tunaweza tukasema tuna launch leo ambayo ni Popote Inatiki.
Alright, basi naomba nimalizie mwisho sasa. Kuna Sauda Rashid 94 amesema live ya leo imedhaminiwa na CRDB Internet, maana iko on fire, sauti bomba.
Of course.
Lakini pia kuna Fidi Tovril anasema congrats Tembo, following from Kenya. Congrats man, no human is limited. Show them you can work hard. Hard work pays bro. Alright, basi tunamalizia hivyo.
Everything is possible.
Alafu naomba nikukaribishe sasa tupate burudani kutoka kwa Konde Boy. Twende sasa.
Yeah. Konde Boy, CRDB Benki. Ni kwa wakala, si lazima niende benki, hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa.
Moja intaneti be, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo ATM 24/7 popote popote inatiki.